Ndo tuko hapa uwanja wa ndege Terminal 3, nimekutana na Juma Lokole. Juma, mambo vipi?
Poa.
Kwanza hongera kwa safari.
Asante sana.
Unaizungumzia vipi safari?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi si safari yangu ya kwanza.
That's true.
Hii ni kama safari yangu sijui ya 10 na ya 14 15 kwenda DXB. So kwa kusafiri na grupu na wasanii nimejifunza vitu vingi.
Watu wanauliza Juma kwenye Huba imekuwaje tena? Kwani naye ni msanii wa Huba?
Hapana, sisi tumeenda kama ICU.
Okay.
Tumeenda kama ICU kuchukua content ambazo tujue wao mwaliko waliopewa na mashabiki zao na ubalozi na vitu kama hivyo. Wameupataje pataje? Yani tumeenda kiumbea zaidi.
Kiumbea zaidi.
Hatujaenda kwa ajili ya Huba kushoot.
Nini umekiona kule kwa tasnia, kwa kazi yako ambayo imekupeleka ya umbea? Ni kitu gani ambacho umeweza kukiona ulipofika, ilikuwaje, mapokeo na vitu vingine?
Kwanza niwapongeze wanahuba wote kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Pili, sikutegemea kama wao watakuja watapataga mwaliko wa kwendaga Dubai.
Okay.
Kiukweli. Nishazoea hao waenda zao Buza, Ngorongoro, sijui Zanzibar, Vikindu ndo sehemu zao, lakini kuvuka mipaka kutoka nje ya Tanzania ni jambo la kuwapongeza.
That's true.
Ina maana wasanii wetu wamepiga hatua.
Sasa watu wanauliza Juma mbona anaichezea sana kazi yake?
Yes.
Tunajua Wasafi pale, maana tunakuona safari zimekuwa nyingi, kipindi unakiacha Juma, vipi?
Kazi gani babu mimi haya? No, uzuri wa bosi wetu ni mwelewa. Mimi ni mmoja ya wanafamilia wa DSTV na pale ofisini pia DSTV wapo katika segment ambayo mimi nafanyia kazi.
Okay.
So niliomba ruhusa, wakaniruhusu viongozi wangu, ni katika njia ya kutafuta ugali. Kwa hiyo bosi hawezi kunikataza mimi kutafuta ugali kwa sababu wapo wengine wanaweza kuendesha kipindi. Nikirudi nitakava sehemu yangu.
Okay. Zuchu alisema bwana siku ya Valentine Day ataingia na mpenzi wake na tukamwona ameingia na Diamond Platnumz. Unazungumza lile penzi linaweza likadumu kwa miezi mingapi Juma?
Kwa haraka haraka lile penzi linaweza likachukua hata mwaka, miaka miwili, mitatu. Wao tu uvumilivu wake na Zuchu, mikogo yake, misamba yake ndani. Akizidisha basi yeye sasa ndo anatakiwa kumcontrol bwana. Akifanya mchezo akilegalega, maana kuna watu wapo kama mamba, dolphin. Wanasubiria tu utoke aingize mguu. Kwa hiyo yeye juhudi zake.
Kuhusiana na swala la mtoto unamshauri Zuchu achukue muda gani kuweza kuzaa na Diamond?
Hata kesho atumie fursa ndo hii. Yule bosi bilionea. Wenzako wanatafuta hizo nafasi, kwa hiyo hivyo yani.
Anawadanganya nini huyo?
Kamanda yuko.
Anawapanga nini?
Tulikuwa tunaulizia kuhusiana na lile penzi, faili la kule.
Faili lake la kule mimi ndo ninalo. Yes.
Tumegee umbea kidogo.
Dubai ilikuwa experience nzuri sana. Lakini wanauba pia watatusamehe kwa sababu tulishuhudia pia watu wanaparuana, mabifu, maugomvi nje nje.
Watu wamegombana vibaya.
We nani na nani tena?
Yaani mambo ni mengi sana. Waangalie tu ICU ya DSTV.
Ingine ICU we tufunge mguu wetu mpaka tuje kuona
Mambo ni mengi. Yaani kubishana
Kidogo tu jamani.
kidogo.
kibinadamu kupo. Alafu unajua kwa sababu pia wengine walikuwa ni mara yao ya kwanza. Sio sijui ni hali ya ushamba na nini.
Watu wamepotea vibaya mno.
Sasa mbona Maimartha hamjaenda naye jamani?
Yaani
Mbona mnamtenga sana dada?
Maimartha ndo nani? Ndo nani Maimartha? Wewe Maimartha unamjua?
Yani ni mwigizaji wa Huba
Daktari mwenzenu wa umbea
Tumetoka Dubai kwa itabidi tu hard
jamani.
au ndo Kikono?
drive zetu za kichwani. Maimartha Kikono, hard drive zetu itabidi tuzinanili, tuzirestart.
Maimasa mwisho wake Buza, Maimasa mwisho wake Buza Kisemvule.
Alikuwa Kisemvule anafanya kuwakilisha ICU wakati sisi tuko Dubai. So kwa Dubai, kwa hiyo tumerudi na sasa hivi kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa sauti ya Aristotle, Dubai. Alhamdulillah.
Sasa hivi safari yetu pia inaelekea Dodoma kwa ajili ya kwenda kuvisit Bunge la Taifa and then of course inshallah Mwenyezi Mungu akijalia pia twende tukaonane na mama.
Okay. Haya, mimi nawatakia siku njema ndugu zangu, tuende
Na wewe pia ndugu
Asante
bungeni salama.
mwandishi.
sana, asante sana.
Asanteni sana.
Mwelu utabaki na historia.
Mzima alhamdulillah.
Unaizungumziaje safari ya Dubai?
Yani hii kwanza mimi sija expect. Yani tulitakiwa tu kutoa promotion, lakini ile bata tuliokula alhamdulillah, yani Huba, yani sitoki katika entertainment ya Huba hata siku hii moja.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya umeenjoy sana kule Dubai?
Sana sana kwanza tulitakiwa tu tunakuwa kwenye conference na mikutano, lakini tulienda kwenye vivutio tofauti za Dubai, safari, sijui tumeenda kuangalia madolphin, sijui kitu gani. So for me, yani mimi nilishawahi kuwa Dubai, lakini kuna vitu vingine vipi ambaye sijawahi kutegemea. So mimi nashukuru tu kwamba mimi nilikuwa katika hii safari, wallahi, yani excitement mpaka juu.
Okay, unadhani safari hii kwa waigizaji wa Tanzania ina manufaa gani kwa tasnia kwa jumla ya filamu?
Manufaa, the most important thing that you have to understand kwamba tumeshaalikwa na watu ambaye ni mafans kutoka Dubai.
Hiyo tayari it's a blessing. Umeshaelewa? Apart from that, hatukujua kwamba tuko like internationally. From Dubai, we might be in America, we might be in Russia. So tunajulikana. So the advantages ndio hizo yani. You understand?
Okay. Ni kitu gani kikubwa ambacho unadhani itakuwa ni fundisho kubwa sana kwa waigizaji wa filamu hapa Tanzania ambacho umesha experience kule Dubai, ambacho nadhani pia kama utakisema au kama utawaambia itakuwa ni somo kubwa sana kwao?
To be honest, I think kwamba umoja ni kitu muhimu. Like sisi Tanzania hatuna support, ila tunapendwa na watu kutoka nchi zingine, which is very weird and hapa countries. So I think the only thing, yani ili to make it more stronger, we should love each other and then we should work together. Kila mtu yuko katika competition hapa. Instead of competition ikiwekwa pembeni, itakuwa vizuri na tutafika mbali.
Nelly, umefanya kazi na wasanii wengi sana hapa Tanzania wa muziki, tumeona kwenye baadhi ya videos ambazo umekwisha kuzifanya. Labda mtu anajiuliza Nelly kwa jinsi ambavyo anajibrand, labda ni pesa kiasi gani huwa anawachaji hawa wasanii?
Ina depend, najua kama let's say juzi juzi tulimaliza ile video ya Boda Boda na Nasib na The Ben. Obviously the company ambayo inatoa Wasafi itakuwa ni tofauti, ambaye msanii anayokuwa underground inakuwa vyote ni tofauti. So all the time hata mimi obviously kama ni msanii, kama let's say nilipoanza, unajua ile nyimbo ya Mario ya Uchungu, obviously the budget wasn't good, lakini kwa sababu nimefanya kazi nao vizuri, nachukuliwa na madirector, baadaye ndio tunaongea bei. So mimi kusema kwamba how much ni siwezi.
Kibongobongo video vixen wamekuwa wakichukuliwa kama ni watu cheap sana. Hii unaionaje na unaichukuliaje mtu akiona anachukulia video vixen kwa nafasi hiyo ya ni watu cheap, watu rahisi na vitu kama hivi?
To be honest, mimi I'm blessed kwamba nimeingia katika hii kazi nilipokuwa mdogo sana. To be honest, mimi nilianza hii kama fan. And then I was doing it because napenda. Na alhamdulillah sasa hivi nikiwa nafanya kazi sasa hivi si my brand kidogo iko juu, obviously nalipwa vizuri. Ile kwamba all I can say is that watu ambao wanataka fame kwanza instead of money ndio inawakosti. So inakuwa kwamba sisi tunaonekana video vixens that tuko cheap sana, lakini mkiongea bei it's okay. Me what I can say is that on my side mimi nasema kwamba nashukuru nacholipwa, wengine siwajui, but my advice itakuwa ni kwamba they should actually love themselves and wajione kwamba ni wazuri and they should just really, yani sijui hata niwape advice gani, because kwa sababu ya kuwa video vixen ni kwamba sasa hivi wote, kama sitaki kusema ni kama malaya or whatsoever, wanatafuta fame. So kama kazi yako ni nzuri, they will respect you and you'll do good. That's my only advice.
Wewe ni mmoja ya watu ambao unaongelewa sana kwenye mitandao in a negative way, in a positive way. Kila mtu anaongea vile ambavyo anajua yeye. Unaweza ukashare na mimi ni kitu gani ambacho kiliwahi kuongelewa kuhusu wewe ukakiona kikakuumiza kwa namna moja ama nyingine?
The most thing ambaye the comment when my mom passed away, alipofariki, wakawa wanasema sijui kamtoa kafara, which is very, yani it was a very wrong timing and it really hurts, lakini nikapotezea, nikafanya dua kwa wingi and that's all.
Watu wengi walikuwa wanasubiri kwamba tarehe 14 wewe kuweza kumweka mpenzi wako hadharani, na tukaona hivyo ikawa ni uko safarini. Ni kwa nini au kuweza kumposti? Kwanza tuanzie hapo.
Kwanza kwani nani alisema mimi na mpenzi?
Hauko kwenye mahusiano.
Nawapenda sana guys, nawapenda.
Bwana we, nimekutana na Mkojani bin Darwesh. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa poa, tunashukuru Mungu.
Hongera kwanza kwa safari.
Bwana asante sana ndugu yangu.
Unaizungumzia vipi safari ya Dubai?
Safari ya Dubai imekuwa nzuri kwetu kama Huba Series, tunashukuru tumerudi salama, tumefurahi na mashabiki wetu, wadau wetu, tumejifunza vingi. Wanasema kutembea ni elimu.
Sasa
Kwa hiyo tumejifunza vingi, tumerudi kuja kuendeleza mapambano.
kutembea na elimu tumejifunza vingi. Ni vitu gani ambavyo labda umeweza kujifunza toka umefika Dubai na baada ya kurudi nyumbani?
Vitu ni vingi, tumepita sehemu tofauti tofauti, vitaweza kutusogeza mbele katika kazi zetu kwa sababu tumekutana na wadau wa filamu Dubai tofauti tofauti. Yaani ni vingi sana, nikisema nivielezea hapa baba, tunaweza tukafika asubuhi. Dubai mbali.
Bana, kama ambavyo unamwona Mboto akiwa anapiga zile za mayele.
Mambo vipi kwanza?
Eh bana, kama kawa, mipango vipi?
Na mipango iko poa.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na furaha sana nimerudi nyumbani.
Sasa naona vibe ni kubwa sana.
Bana, vibe kubwa sana.
Tupe experience ya kule Dubai kwanza.
Yes, tugeuke hivi.
Unapofanya kazi ukafanya kazi na watu ambao wanaofahamu nini wanachokifanya, na wewe unabaki kuwa mkubwa zaidi. Ya, kwa sababu tumegundua kwamba sisi kwetu hapa kwa sababu ya budget ndogo, Kila mtu anahofia kwamba hela itakata itakata. Msanii hata akichoka anaambiwa shuti tu hivyo hivyo, shuti. Lakini wenzetu kule akichoka anaambiwa kakae pale kunywa maji, mpe soda huku msanii, mnunulie chips. Kwa hiyo kwa kifupi tu tumepata uzoefu kutokana na hayo. Ya, tumeonana na wenzetu, wametupa semina, tumeelezwa tunatakiwa kuishi vipi, tufanye nini, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi, hivyo.
Okay, kwa vitu ambavyo labda tumeweza kuelekezwa kutoka huko Dubai na watu wengine ambao wanafanya kazi kama zenu za kisanii, ni kitu gani ambacho wewe umeweza kukichukua na ukasema kwa
Kwa wasanii wake. Ndio pale pale narudi kwamba mtu anapokuwa hana mood, yuko out of mood, anatakiwa pia atazamwe kwa jicho la pili. Ya, kama mtu hana mood, angaliwe kwa jicho la pili basi.
Okay, unahisi ni kwa nini madirekta wetu wa Bongo wamekuwa wakiwaforce wasanii wafanye kitu ambacho msanii anakuwa anakishindwa au hayuko kwenye mudi tofauti na wengine?
Kikubwa ni budget tu, kwa sababu mtu muda mwingine budget yake inamruhusu yeye kukaa na watu siku 10. Lakini kazi inapokwenda taratibu inaonekana inaweza kukaa hata siku 20. Inampelekea director awe mkali kwa namna yoyote. Ya, ndio hicho kikubwa yani.
Okay, za ndani kabisa ambazo nimeweza kupenyezewa tu nilivyofika hapa na watu ambao mlisafiri nao, nasikia kuna ugomvi bwana umeweza kutokea huko.
Wa nani na nani?
Baadhi tu ya wasanii ambao wapo kwenye hii series ya Huba kumetokea sintofahamu. Je, ni kweli ambayo yanaendelea ama yanasemekana?
Kama waligombana wakati wako chumbani, sisi wengine wawili hatujui, hilo linawezekana. Lakini kama wamegombana hadharani namna hii, hilo mimi sijaliona kiukweli. Kwa hiyo kwa kuthibitisha kwamba fulani na fulani wamegombana, hilo mimi nitakuwa muongo. Ya, lakini kama wamegombania chumbani, ni mwanamke na mwanaume au mwanaume na mwanaume?
Inaposemekana kwamba ni mwanamke na mwanaume, pia wakawa ni mwanamke na mwanamke baadaye, baada ya ugomvi kuendelea.
Hapana, hiyo sijapata kusikia chochote. Mimi nilichokiona ni kuona tu Waarabu na kujifunza funza tu, manake ana takaram lughati al-arabia. Naam, shوية shوية.
Nashukuru sana.
Bwana, haina noma.
Mmoja wa waigizaji wa tamthilia ya Huba ni Esha Buheti, na kama ambavyo unamuona, pole na safari mzima.
Asante.
Safari yako ilikuwaje?
Mzima za kwako? Ah, ilikuwa fresh sana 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 sana.
Okay. Ni kitu gani ambacho tumejifunza huko?
Yeah. Kitu tulichojifunza kwanza ni uthamini. Wenzetu wana uthamini mkubwa sana, wanaheshima na kazi na pesa zao pia. Lakini kwa sisi pia tumejifunza vitu vingi sana ambavyo for me naweza nikasema kuna vingi mno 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 nimejionea na nikajifunza, lakini all in all sijui kwa nini yani nilikuwa natamani siku ziishe nirudi nyumbani. Una miss familia, una miss misosi ya nyumbani, una miss kazi. Kwa mimi nilikuwa na miss kazi zangu. Yeah.
Kwa safari hii ina manufaa gani labda kwa tasnia kwa ujumla ya filamu?
Kiukweli kwanza ni kuitangaza nchi yetu, na tulipata fursa pia ya kuonana na balozi, na balozi tuliongea naye, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tuliomba watupe pia fursa ya sisi wasanii kuitangaza nchi yetu tukiwa hapa ndani na pia tukiwa nje. Yes.
Anyways, hiyo imekaa vizuri sana. Stories zilikuwa nyingi sana hapa katikati kwa filamu ya Lipi na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona safari zinafunguka, waigizaji mnaenda ku refresh mind nchi kama Dubai. Unaona wapi tasnia ya filamu kwa hapa Tanzania kwa miaka miwili labda ijayo?
Kama tutakuwa na upendo na ushikamano tutafika mbali sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii tuna majina lakini kipato ni kidogo, tofauti ukilinganisha na wengine. Lakini kupitia serikali yetu na mama yuko kwenye.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.